Kwa majina ni Clinton Kariuki, niko 23 years old. Mimi ni mkaaji hapa Nakuru na mimi ni first born home. Tuko family of five kids, mdo mkubwa. Na on December last year mom hajakuwa akifeel poa, so akadecide ende akae na sister yake upande wa Meru ndo aget akae na sister yake ndo aweze kumwangalia ndo aget treatment. Na on 28 January ndo alipass. Vile alipass hatujaweza kupata pesa ya kumpumzisha. Amekuwa pale morgue for like 2 months. Bill ilikuwa 550,000. SHA yake ikalipa around 250,000, kabakia 300.
Bili ilikuwa how much?
Ilikuwa 550,000.
550, ehe.
Yeah. Ikalipwa na SHA to 45,000, so the rest hatujaweza kulipa. Hatujaweza kulipa the rest of the money due to the hakuna mtu mwingine anaweza tusaidia. Mi ndo tegemeo home kwa wale watoto watano na yeah.
Pale pale nyumbani vile mama sasa aliwawacha, ulisema mama aliwawacha siku gani?
Na alituacha last year December.
Na hadi kufikia sasa bili imekuwa how much pale hospitalini?
341,000 imebakia. Yeah.
Na wewe ndio kijana mkubwa pale nyumbani?
Mi ndo mkubwa home, mi ndo tegemea watoto wale wengine wote, na sina usaidizi wote, sina uwezo wa kuzika mama yangu, naomba.
Ndio. Na kazi ile wewe unafanya?
Na mi ni hustler hapa town, Nakuru town.
Ehe.
Mi ni muuzaji wa samosa, na samosa napata tu pesa kidogo ile ya hand to mouth, ile siwezi weza kuraise pesa kuzika mama yangu. Yeah.
Na hii hawa siblings wako wengine nani anawaangalia?
Mi ndo naangalia, mi ndo baba, mi ndo tegemeo sasa.
Wewe ndio tegemeo sasa. Na mom kama alikuwa single mother?
Mama alikuwa single mother. Yeah, she's a single mother.
Ehe.
Yeah.
Sasa kwa saizi mumeweza kufikisha wapi kufikia leo? Mambo ya bili pale hospitalini, hiyo bili imesimama ama inaendelea?
Bill saizi bill bado inaongezeka kila siku juu ya the morgue. Kwa morgue inaongezeka kila siku. One day ni 1,000. So the bill saizi iko 341,000.
So as per now mnadaiwa how much? 3,000, 300,000?
3,000, 3,000, 341,000. 41,000.
341,000. Hii oh, so hii appeal yako kwa saizi ungependa watu waweze kukusaidia, si ndio?
341,000. Yeah. Yeah.
Je, kwa wale wanataka ku reach out to you direct, unaweza patia namba gani ya simu?
0798 244 313.
Rudia tena.
0798 244 313.
Pia vile vile hapa hivi kwa kaunti yetu ya Nakuru kuna watu wengi ambao wanaangalia hii channel yetu.
Yeah.
Kuna viongozi najua wale wamekuzunguka, tukianzia kwa MCA hadi pale kwa seneta wetu wa Nakuru.
Yeah. Yeah.
Ungependa kuwajulisha kitu?
Ningependa kuomba usaidizi kutoka kwa viongozi wangu wote wa Nakuru East, MCA, Senator, Governor, MP, na Mungu atawabariki sana. Yeah.
True. Pia hapa Nakuru tumesikia kwamba kuna hawa wanabiashara ambao wanajiita Young Investors. Tuko na wale ambao kama Dama Mobile Spares, tuko na CJ Bikes, tuko na Wamogan, tuko na Classic Events, tuko na Madini. Ni watu ambao wamekuwa wakisaidia watu hapa mjini Nakuru. Hivi juzi tuliona walienda pale kwa Mama Gift pale Embu na wakamshikilia mkono, wakashikilia pia Kaluma mkono. Ni watu ambao wanajitolea sana, hususan kwa wale watu ambao hawajiwezi. Kuna jambo ungependa kuelezea?
Ningependa kuomba young investors waweze kunisaidia juu I'm a young boy, mimi ni first born na sina uwezo wa kuzika mama yangu, so I really need your help sana sana juu familia yangu siko financially stable kabisa, na naweza I need your help kama young investors, nyinyi wote mko out there ama anyone out there mwenye naweza onelelea tu wanisaidie in this situation. Mungu atambariki sana.
Kwa majina naitwa Mwangi ama Paul Mwangi. Mimi ni mwanabiashara hapa Nasha Market, na pia katika Nasha Market mimi ni youth leader, kiongozi wa vijana, na tuko hapa kwa sababu ya kijana ambaye anaitwa Clinton Njoroge. Clinton Njoroge ni kijana ambaye tumemwona tu hivi majuzi akiuza samosa, na tukapata ripoti yake kitu mwezi ambao ulipita ya kwamba mama yake aliweza kuaga. So tulipopata hii ripoti, wakati ule tulikuwa na issue hapa market, so hatukuweza Kupanga mambo yake ama kufanya jambo lolote. Alafu baada ya kitu kama wiki 3 mwezi, Clinton akarudi, na aliporudi, alipokuja tukaonana na yeye, nikapata ripoti kwamba amerudi kwa sababu pia mama hajapumzishwa. So nilipomuuliza sababu, akaniambia shida ni mambo ya hela, hakuna pesa na wameshindwa kabisa kubeba mzigo wa mama. So nilipomuuliza akaniambia mama yuko pale upande wa Meru Chogoria Hospital, huko ndiyo aliweza kupelekwa pale hospitali na akapelekwa ICU. So alipopelekwa ICU bili ikaanza kukimbia. So far tumefuatilia kidogo na management pia hospitali, na tukapata kwamba bill ambayo sasa so far iko ni 341,000. Hiyo tuliulizia juzi na 360. So sisi kama just concerned citizen, na pia mimi ni kiongozi wa vijana, hata kama pia huu kijana naweza sema simjui sana, hatungesema kwamba hatungeangalia mipaka. Wakati tuliona shida, hatungeangalia mipaka kwa sababu kijana sasa imemaliza mwezi mwingine mzima, so ni miezi miwili mama akiwa mochari. So tulipoangalia issue yake tukaona kijana ako depressed, tukaona kijana ambaye ako na stress, na pia nimekuwa nikiongea na huyu kijana mara kwa mara, na wakati mwingine ananiambia yuko kwa nyumba anamwaga machozi akikumbuka mambo ya mama yake. Huyu kijana nilipomfuatilia kidogo nikapata baba na mama wako pamoja, na kijana ni kama mtoto wa single mother. So unajua kuna ile maisha ambayo kijana anaishi akiwa peke yake. Na huyu ni first born. Ako na 4 siblings nyuma, yeye ndiye wanamtegemea. In fact hata ndiye arudi hapa Nasha Market, alirudi kwa sababu yeye wale the siblings bado wanamtegemea, wanahitaji chakula. So akaona tu arudi. Ingawaje mama yake ako wapi? Ako mochari. So sisi tukiwa kama concerned citizen tulijaribu tu kidogo kushikana polepole kufanya kenye tunaweza, na the only shilling ambayo tuliweza ku raise it's only 40, 45,000. So you can imagine hiyo haitoshi kuweza kumpumzisha mama yake. So kijana amekuwa very depressed na amekuwa yuko sawa, na ndio maana tumechukua hatua ya kuweza kuuliza wafadhili, angalau watu wako na roho, wako na wema, waje tu kidogo tuweze kusaidia huyu Clinton ambaye ako nyuma yangu, kwa sababu mawazo ikimzidi sana, pengine hatujui nini kesho itakuwa. Na pia kwa sababu hapa kwetu kijana ni voter wa hapa, ni voter wa hapa, na kwa hivyo ni kumaanisha anakutegemea wewe gavana wetu Susan Kihika, anakutegemea wewe MP wetu ambaye ni David Gikaria, anakutegemea wewe Senator Tabitha Karanja, anategemea pia yule MCA wake ambao ni Fadhili Msuri. Anawategemea wote kama viongozi wake ambaye aliwachagua na ambaye anajua kwamba mtaweza kumshughulikia. Jambo lingine pia tunashukuru hapa kwetu kwa sababu kuna young investors ama wale ambao ni watu ambao wanajaribu kujiinua kimaisha ambao ni wadogo sana na wanafanya jambo kubwa, ama wamekuwa na recently tumekuwa tukiona vile wanajituma kuinua wale watu ambao wako vulnerable, watu ambao wako na shida, watu kama hawa ambao wameshindwa kulaza wapendwa wao. Na kwa hivyo sisi tuko hapa kwa sababu pia tungeuliza hawa young investors kama wa Morgan, young investors kama CK, kuna madini ni wengi ambao wanaweza kuja na mtu support. Tuliona juzi mkienda mpaka kule mkaenda mkasaidia mtoto mmoja ambaye anaitwa Gift ama Mama Gift. Pia tuliona mmejituma mkaenda mkasaidia Kaluma Boy, na huko mlienda nje ya hata ya kaunti ya Nakuru. Sasa tuko hapa Nakuru na kuna mtoto wenyu ambaye ako na shida, kuna kijana wenyu ambaye ako na shida, kuna mtoto ambaye halali kwa sababu ya stress, mamake ni ako mochari, na kwa sababu yeye ndiye ametegemewa, ninaomba tafadhali mje kwa pamoja tuweze kusupport huyu kijana. Na hiyo bill pia haitoshi kwa sababu tukiangalia 341,000 na 360, pia pale mbele Tukumbuke pia tuko na mzigo mwingine kwa sababu ya mazishi pia. So tunahitaji fund zaidi kwa sababu pia ya kuona kwamba mazishi yamefanyika pia. Kwa hivyo tunapojaribu kufanya jambo hili kwa pamoja na wafadhili wanapotushika mkono, tutajua kwamba pia tutaweza kupata pesa ambayo itasaidia hata kusindikisha mama hata tumpeleke kaburini. Jambo lingine, huyu kijana pia ako na siblings ambao wako nyuma. Kuna wawili wamebaki shule, nafikiri wawili wamemaliza high school lakini hawajaenda college. So huyu kijana akiwa tegemeo, kama inawezekana kuwe na mtu tu mfadhili ambaye atamuinua. Ni msanii na huwa anafanya nyimbo za usanii. Kuwe tu na mtu atamuinua katika kiwango ambacho wewe utaweza, umuinue ili abadilishe maisha ya dada na ndugu zake. Nawashukuru sana na Mungu awabariki sana. Nikiwa kama kiongozi wa vijana hapa, mimi ningewapongeza wote ambao watakuja, tushirikiane kwa jambo hili. Thank you very much.
Mimi Clinton, ningeomba young investors waweze kunisaidia, nahitaji usaidizi wenu sana. Hasa wa Morgan, nimeona ukishikilia vijana hapa nje, na mimi I'm a hardworking boy, so nikiweza pata kazi naweza ifanya vile inafaa because I'm a hardworking boy sana. Nauza samosa huku town, huku Nakuru town, napiga kazi kabisa na sibagui job yoyote, na God atabariki sana. Na anyone out there mwenye anaweza taka kunisaidia, kuna till number ambayo ni 529 7130, 529 7130, na my number ni 0798 244 313. Na apart from hao yote, mi ni mwimbaji na sibagui kazi yote, so anyone out there mwenye anataka kunisaidia, naomba sana sana kwa unyenyekevu, kwa hii hard time yenye niko nao, muweze kunisaidia na Mungu atawabariki.
Tupatie namba yako ya simu tena, 07.
My number ni 0798 244 313.
Na kwa yule angependa kutumia M-Pesa ni kwa namba gani?
Yule angeweza kutumia M-Pesa, till number ni 529 529 7130, 529 529 7130.
Hiyo ni buy goods.
Hiyo ni buy goods till number.
Aya, na M-Pesa direct number
M-Pesa direct number ni 0798 244 313.
akituma italeta jina gani?
Italeta jina Clinton Njoroge.
Namba ya simu tena ya mara ya mwisho.
0798 244 313.
Na pia huyu kijana pia ningependa kuambia young investors wa Nakuru, huyu kijana anajituma, sababu hata mimi nimekuwa nikiona bidii ambayo ako nayo hapa. Huyu kijana alipokuja hata pale kuuza zile samosa, commission huwa anapata commission ya shilingi 5. Na huyu kijana ni baadhi ya wale ambao wanaambiwa unakuta anauza dish kama 4 kwa siku kwa sababu anajituma sana. Hapo mbeleni nasikia pale zile samosa zilikuwa zinalala, lakini leo hii nasikia huyu kijana tangu akuje hakuna samosa huwa zinalala. Lakini pia anajituma kwa sababu anajua yale ambayo iko nyuma yake, kwa sababu yeye ndio mama, yeye ndio baba, kila kitu inategemea huyu kijana kwa sababu ni first born. Jambo lingine ningeomba tu, kwa sababu ya wale wafadhili young investors, mimi najua mnashikilia na mnainua wale vijana. Tukiangalia hata kwa kazi zenyu mumeandika vijana wengi sana, ma Gen Z au ni Gen Z, 23 years ni Gen Z. So ningeomba hivi, CJ Bicycle ukipata nafasi chukua huyu jamaa. Dama Spares ukipata nafasi, tafuta mahali uingishe huyu kijana. Pia wa Morgan, na pia ningeshukuru kwa sababu wa Morgan pia recently hata tuliona alifungua duka mpya hapa, na hii duka tumeona iko na very young people, majenzi wengi sana ambao wameajiri pale. Kwa hivyo mimi niko sure hujakosa nafasi tu kidogo ya huyu kijana kupewa nafasi pale, na umesikia tu amesema hachagui kazi. So tafadhali, madini, hata nyinyi pia mkipata nafasi yote pale ambapo mnaweza ingisha kijana aweze kuinua maisha yake, kwa sababu hatuangalii leo, tuangalia baada ya kumzika mama yake, alafu kesho itakuwaje. So tunaangalia kesho. Kwa hivyo wakati mta stretch your hand na muweze kusupport huyu kijana kwa njia yote ile, kazi yote ile mtampatia itakuwa vizuri na tutafurahia. So asanteni sana mnapo consider huyu jamaa ambaye anaitwa Clinton Njoroge. Mungu awabariki sana. Sisi hapa Nasha tutakuwa tunawapigia makofi kila wakati kwa sababu mumeweza kuvukisha mmoja mmoja tu akavuka the other side.
Thank you.
Okay, kwa majina mimi naitwa Jane Wangechi. Mimi ni mfanyakazi hapa Nasha Market. Clinton tuseme anaweza nita mama akiwa hii around because most of the time yenye alikuwa ananikuta ananilia kama mzazi wake. Okay, mimi amekuwa akiniambia all along about mama yake. Nikawa na ile roho yenye najiuliza what about kama ni mtoto wangu, yani ndiye anateseka saa hii, naweza fanya nini? So mimi ombi langu tu ni kwa mama wa county, najua ananisikia na atanisikia. Kuna wazazi, kuna Tabe, kuna Susan Kihika na kuna wa Morgan, kuna wazazi wengi hapa. Huyu ni ule mtoto wetu, huyu ni mtoto ambaye amezaliwa Nakuru na amezaliwa akiwa na baba na mama, ilhali mamake walikosana na babake, lakini hiyo sio mwisho ya maisha. Tunasemaga single mother still wana survive. So ningeomba kwa niaba ya Clinton kama anaweza pata wafadhili ambao wanaweza msaidia azike mamake, hata hao wapate kuwa kama watoto wale wengine. Ni mtoto analia, mama yake ameenda, na tunaweza omba hata hao wengine hawa masiblings wake wadogo wapate mahali hata wanaweza kuwa wanakula ama hata nyumba yao inalipwa. Yani hawa ni watoto tu, tuwalie mama, mahali popote mama alipo tu asikie kilio ya Clinton. Asanteni.